Wanaathirika na magonjwa sugu. Nikupatie takwimu kidogo kwamba Tanzania ni nchi ya 4 duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa na ugonjwa wa selimundo, yani sickle cell. Na wengi wa watoto hawa huwa hawagunduliki kwamba wanao ugonjwa. Tafiti zinaonyesha kwamba kati ya watoto 10 ambao wana ugonjwa wa sickle cell, kati yao watoto 5 hadi 9 hufariki kabla ya kufikisha miaka 5. Ugonjwa wa sickle cell huchangia kwa 6% ya vifo vyote vya watoto vinavyotokea chini ya miaka 5 katika nchi za Afrika. Nchini kwetu takribani watoto 1000 wanaozaliwa, watoto 6 wana ugonjwa wa sickle cell. Watoto hawa wapo vijijini, wanahitaji kugundulika. Mtoto ambaye ana sickle cell katika kutibiwa, kwa mfano akipata malaria, anatibiwa tofauti na mtoto mwingine. Anahitaji daktari ajue huyu mtoto ana sickle cell ili ampe huduma tofauti. Tofauti na hapo mtoto huyu hufariki. Lakini vivyo hivyo mtoto huyu akiwa na pneumonia, akicheleweshwa atafariki ukilinganisha na mtoto mwingine asiyo na sickle cell. Ipo haja sasa ya kuanzisha vituo vya kuwagundua hawa watoto katika levo ya kifamilia au levo ya kijamii ili kuweza kuepusha vifo vinavyosababishwa na sickle cell. Lakini pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, wapo watoto wanaoumwa ugonjwa wa kisukari. Yaani tangu mtoto anapozaliwa anakuwa tayari ana kisukari. Kwa hiyo mtoto huyu huhitaji kuchomwa sindano au dawa inayoitwa insulin katika maisha yake yote. Kwa wastani mtoto anahitaji chupa 2 za insulin kwa muda wa mwezi mmoja ili aweze kuishi. Na kwa wastani thamani ya chupa moja ni shilingi 25,000. Kwa hiyo ina maana kwa mwezi huyu mtoto anahitaji wastani wa shilingi 50,000 hadi 60,000 ili aweze kupata ile insulin aweze kuishi kwa ule mwezi. Kwa hiyo unaweza ukakadiria kwa kiwango cha maisha yake yote anahitaji kiasi gani. Tofauti na hapo, mtoto huyu atapoteza maisha pale pale atakapokosa ile dawa. Wengi wa watoto hawa wana kipato cha chini, wapo kijijini ambapo upatikanaji wa insulini ni mgumu sana, lakini pia kuna uhaba wa wataalamu wa kuweza kuwatibu au kuwasaidia. Sukari ya mtoto huyu ambaye amezaliwa na kisukari inaweza kupanda wakati wowote ule, mtoto huyu akiwa msikitini, akiwa kanisani, akiwa ndani ya daladala, lakini pia anaweza akiwa katika shule au akiwa katika shughuli nyingine. Ndiyo maana tunasema kumtunza na kumlea huyu mtoto si kazi ya mzazi wake au mlezi wake, bali ni kazi ya kila mmoja aliyeshiriki hapa, na ndiyo maana tunayasema haya. Kutokana na takwimu za Chama cha Magonjwa ya Kisukari hapa Tanzania, tunao takribani ya watoto 3,000 ambao tayari wameshagunduliwa tangu walipokuwa wanazaliwa wana ugonjwa wa kisukari. Chama hichi kimetusaidia sana kuwapatia watoto 3,000 dawa ya insulin. Kwa hiyo mpaka leo ninapoongea, baadhi ya watoto hawa wako chuo kikuu wanasoma na wengine wamejumuika hapa leo. Hili ni jambo la kipekee, lakini napenda niseme hii ni sehemu ndogo sana ya watoto ambao wanapata hii huduma. Naomba tuwapigie makofi Chama cha Kisukari Tanzania. Nafikiri mpaka hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni wote, wazazi na walezi wote tumeshaamini sasa kwamba kumbe watoto na vijana wanaathirika na magonjwa sugu. Hivyo kuishi kwa maumivu au watoto hawa huishi na maumivu, matumaini yao na faraja yao yapo kwetu sisi wazazi, walezi, viongozi na watu wote wenye dhamana ya serikali. Lengo kuu, Mheshimiwa mgeni